Yo, what's up? My name is B-Boy Gaga from Kukaye Moto Culture Center. Karibu katika kipindi changu cha break dance ambacho leo nafundisha baby freeze. Ya baby freeze ni aina ambayo ya break ambayo wengi mabiboy wengi tunapenda kuitumia wakati tunafanya break. Kwa mfano, kwa unataka kwenda chini and yes, baby freeze. Yes, kuna time watu wengine wanaweza kusanya baby freeze wakaeka hapa, wengine wakaeka hapa, wengine wakaeka hapa. Yote ni aina moja. Yes. Sasa siku ya leo naweza kufundisha aina ambayo ya kufanya kuitambua, kuijua baby freeze. Ya, unaweza kutumia mkono wako wa kulia au mkono wako wa kushoto. Leo naweza nikafundisha kitu ninachofundisha upande wa kushoto wa kulia ambao unabadilisha mkono wa kulia chini, kuja kushoto, alafu kichwa utakuja unakiweka chini. Alafu ambao mkono wa kulia ndio huwa umebeba kiungo mwili mzima ambao kuanzia hapa kufika hapa. Alafu nikuja kuchukua mkono wa kushoto huu utakuja kukaa hapa. Alafu huu ukija kukaa hapa, huu unafunga. Unaweza kukaa hivi. Ya, hii ni aina ambayo ya baby freeze. Ya, baby freeze. Hii mazoezi yake. Ukitaka kutambua kujifunza baby freeze, kwanza hakikisha mikono yako hii iwe fit. Kuzianzia mazoezi push up, top one push up. Yes, push up na mazoezi mengine ni kufanya kiungo cha mkono kuviweka hapa. Ya, unaweza kusikilizia kama dakika 5 ili kuvipatia nguvu kidogo. Utakuwa na muda mwingi sana na kuzungusha ili kuwa na nguvu katika kujinyanyua, kubeba mwili wako. Ndio tunazungumzia inaitwa baby freeze. Mazoezi yake, hatua ya kwanza unatakiwa mwili wako, yaani mkono wako ubebe mwili. Ina maana sizungumzii hii ni tofauti, kuna air chair na kuna baby freeze. Baby freeze kama nilivyoelekeza, lazima ukae hivi ama ukae hivi ama ukae hivi. Hii inaitwa baby freeze. Kingine na sehemu yake ambayo ya kiungo ambayo lazima ubebe mwili, lazima utumie mkono wako. Mkono unapokunjika lazima hiki kiungo kikae hivi. Inaweza ikakaa hivi. Yes, mwingine anaweza kanyoosha hapa kama kionjo fulani. Ya. Nadhani mtashakuwa mshanielewa watazamaji. Ya. Next time nitafundisha air chair. Air chair ni ukaji. Muone nilivyokaa kuanzia miguu mpaka kwenye kiungo cha mkono. Air chair ni hii. Hii ni air chair. Kuna wengine wanatumia hapa, kuna wengine watashika, kuna wengine watafuta. Next time nitaendelezea kipindi cha air chair.
Omba Mungu akusaidie ushinde vita, kumteketeza mpumbavu huyu. Anazidi kutenga watu katika dunia hii,